Mimi kama mwenyekiti kipindi naingia, kitu cha kwanza nasema lazima nifanye vizuri kuliko walionitangulia, na kweli hiyo kitu sio mimi nasema, lakini watu wengi wanasema tunafanya vizuri, na kama Dar es Salaam, kama DRFA ni muda ambao timu zetu zinatakiwa zifanye vizuri na tuongeze idadi za timu katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni waahidi wana Dar es Salaam kama ndani ya uongozi wangu wa DRFA wategemee mambo mazuri, na hasa nimebase sana kwa hizi timu za under 15, under 17. Nimewekeza katika wilaya zote tupate vijana wazuri ambao watatusaidia katika mkoa wa Dar es Salaam na kwa taifa kwa ujumla. Na soka la wanawake nimekuwa nikipiga kelele, na bahati nzuri naamini timu ambazo zinafanya vizuri katika ligi yetu ya Tanzania wote wanatoka ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, na mwaka huu JKT wamefanya vizuri, wameenda mpaka klabu bingwa. Bahati nzuri matokeo kwa mazuri, lakini kwa jinsi walivyofanya vizuri sina shaka kuwapongeza uongozi wetu wa JKT, na kwa kushirikiana na DRFA tunaamini tutakuwa na timu zaidi ya 10 ambao itatoka ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, na nimeshatoa ahadi hiyo kwa wasaidizi wangu, katibu wangu, makamu. Ninachotaka mpira ucheze ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Sisi tumekuja kusimamia mpira, tumekuja kusimamia soka, na mimi kipaumbele changu ni kuona mpira unakuwa. Unajua Dar es Salaam ndio kioo cha Tanzania, na watu wengi wanaona Dar es Salaam kuna nini kinafanyika, na hata hivi mkutano tulivyoifanya wengi wametoa pongezi kwa jinsi mkutano ulivyoenda, na kwa kweli tuseme nipongeze rais wangu wa TFF Mr. Karia, ni mtu ambaye amekuwa bega kwa bega na sisi DRFA. Mimi kama mwenyekiti, ushauri wake inasababisha nifanye vizuri katika mkoa, na inapokwama namuuliza rais, rais ananipa mwongozo, fanya moja mbili tatu. Kwa mafanikio ambayo yanafanyika ndani ya Dar es Salaam yote inatokana na ushirikiano mzuri kati ya DRFA na TFF. Zote wameshapewa taarifa, ni jambo ambalo serikali wanaposema wanafungia viwanja maana yake wanatengeneza uwe bora zaidi. Kwa sisi kama DRFA naona ni sahihi serikali walivyoamua kutengeneza zile uwanja ili tuweze kupata viwanja bora ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini hapo hapo tuna kiwanja kingine ambao ni Azam kule, ambao timu zetu zinafanyia kucheza ligi katika mkoa wetu. Na naamini kwa miaka inayokuja mbele kuna jinsi ya kuongeza viwanja katika mkoa wa Dar es Salaam. Ni kitu ambacho tumeshaanza na muda si mrefu tutakuja kwenu kije kama waandishi wa habari kueleza tumefikia wapi, ila ndani ya DRFA hatuwezi tukashinda kucheza mpira katika mkoa wetu kwa ajili ya viwanja. Tutafanya njia nyingine ili tuweze kupata njia sahihi ya kuweza kupata viwanja sahihi kwa timu zetu ambazo zinacheza ligi kuu na zinawakilisha kimataifa katika nchi yetu. Kama utakuwa unakaa vizuri na wasaidizi wako, unakaa vizuri na wilaya hizi, unakaa vizuri na serikali, unakaa vizuri na TFF, huwezi kushinda kuongoza Dar es Salaam. Na vyote hivi tunafanya ili kupeleka mpira mbele, na usaidizi unatoka kuanzia kwa ofisi ya Rais wa TFF, kwa serikali, wizara husika, kwa mkuu wa mkoa, kwa kushirikiana na wadau wote hawa. Tunaenda kwa nyinyi wa vyombo vya habari, waandishi wa habari, mnavyotusaidia katika kuisemea mkoa wa Dar es Salaam katika mpira wa mguu. Kwa hiyo niseme kwa kushirikiana na nyinyi wote pamoja, naamini Dar es Salaam haiwezi kuwa ngumu kuongoza, lakini kuna changamoto moja mbili tatu ambayo kibinadamu lazima kukutana katika maisha. Ila naamini niwahakikishieni, mimi nipo tayari kupigania hizi changamoto zote ili mpira uweze kuchezwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mnapoongoza mkoa wa Dar es Salaam, manake wilaya hizi zinakuwa mwanachama wako. Kwa hiyo wewe kama baba kwenye familia, ukiona labda mtoto anafanya vibaya afu kanyamaza, itakuwa sio baba bora. Baba bora ni kwenda kusimamia yule mtoto ili aweze kufanya vizuri. Sasa kama sisi DRFA wilaya hizi zinafanya uchaguzi, tunaangalia wanafanyaje. Sisi kama DRFA lazima tukae nao tuweze kuweka katika mazingira mazuri, na ndio maana unasikia hata viongozi waliotangulia wanasema Dar es Salaam pametulia. Pametulia maana yake inapotokea tatizo lolote sisi tunapeleka mkono pale, mguu pale, tunaangaa nao chini, tunaongea na tunafikia mwafaka, na unaona wote wilaya zote zimekuja hapo, hamna kelele, hamna nini, na kwa ujumla Dar es Salaam pametulia na itaendelea kutulia zaidi.
Kama ilivyoada, leo sisi DRFA naweza nikasema kuwa ni mkutano wa kawaida kwa maana ya kila mwaka kuwa tunahitimisha. Katika haya tuloazimia mwakani, nafikiri tunakwenda kuyafanyia kazi, na lengo hasa kuu kwa upande wa soka la kina mama au soka la wanawake, tumedhamiria kwa msimu ujao tuweze kupandisha angalau timu moja kwenda kwenye ligi kuu.
Farijika sana mkutano huu kufanyika kwenye wilaya yangu. Wilaya ya Kinondoni ndio wilaya tulivu katika wilaya zote za Dar es Salaam na ndio yenye sehemu nzuri nzuri nyingi ambazo kama mlivyoona wenyewe waandishi wa habari hapa tulipo.
Ni ndani ya wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo nimefarijika sana. Nilipongeze chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dar es Salaam kwa kuleta mkutano huu katika wilaya yangu, na naamini kabisa utakwenda vizuri, utaisha salama. Naam.
Kumekuwa na changamoto kwenye eneo hasa sana kwenye chaguzi kwenye wilaya, pengine unadhani ni ishu ya watu kutaka tu madaraka ama ni ishu ipi ambayo sometimes ukiangalia kwa Dar es Salaam kumekuwa na mafunzo mengi huko huko Temeke huko mimi nimekuwa nikishuhudia ya mambo, ingawa kwa Kinondoni nadhani utulivu ni mkubwa sana. Pengine sasa rai yako kupitia vyombo vya habari kuleta utulivu na kufanya mgombea akaendelea kuchukua nafasi yake.
Ya, asante. Kweli Kinondoni kuna utulivu mkubwa, na nataka kuwaasa wenzangu kwenye wilaya nyingine kuwa na utulivu kama wa Kinondoni, kwa sababu sisi Kinondoni kwanza tunafata taratibu na maelekezo ya kanuni zilizopo. Unajua ukifuata kanuni inakuwa haina tatizo, lakini mara nyingi kuna watu ambao wanafikiria kwamba wao wanaweza kufanya vile wanavyotaka wao. Sasa kanuni hazitaki hivyo, kanuni inatakiwa uzifuate zilivyo. Kuna mchakato, kupata wagombea ni mchakato, na mchakato unapitia kwenye vyombo mbalimbali. Tunaporudishiwa wagombea kwamba hao ndio wagombea, basi hatuna budi kukubali kwamba hao ndio wagombea wetu na tukubali wateuliwe. Lakini sasa unapokuwa jina lako alikurudi alafu kuonekana kwamba ukurizika, hiyo ndio inaleta shida, ambayo hizo changamoto unaziona zinatokea katika sehemu nyingine. Lakini kwetu sisi Kinondoni hayo hayakutokea, sababu majina yaliyorudi watu walikubaliana nayo na tukafanya uchaguzi. Kwa hiyo kikubwa ni kufuata taratibu ambazo zipo kwenye mpira wa miguu. Na mpira ni mchezo ambao unaongozwa na taratibu, kanuni, vitu vyote viko pale, vikifuatwa hamna shida.
Niseme tu kutokana na swala ulioniuliza mwandishi kufuatia mkutano huu wa DRFA. Mimi nimefarijika jinsi taratibu zinavyoendelea kuendeshwa katika mpira. Nyinyi mmekuwa mashahidi, mmeona ndani ya ukumbi umetulia, watu wanazungumza mpira, watu hawazungumzi mambo mengine. Manake tabia zingine badala kujadili maendeleo mnajadili kufukuzana. Hapo kulikuwa hakuna mambo ya kufukuzana, kulikuwa na issue za watu jinsi ya kuendeleza mpira. Na niseme kwamba mmeona takwimu zimetolewa pale. Sasa hivi timu zinazocheza Premier League kutoka Dar es Salaam ni 5. Sasa ukitaka au mtu hataki, lakini ndio 5 zinatoka mkoa wa Dar es Salaam. Kuna Simba, kuna Yanga, kuna JKT, kuna Azam na kuna KMC, timu 5 na mbali madaraja mengine. Lakini hii ni achieve ya mwenyekiti wetu Lameck Nyambaya, amejitahidi kuongeza nguvu, kuongeza busara, kutafuta mbinu mbalimbali, lakini kusaidia mpira katika mkoa wake anaouongoza wa Dar es Salaam, hatimaye kupata mafanikio hayo. Kwa hiyo ni jambo jema, tunampongeza na tunamtakia ajitahidi, na ndio maana tunasihi wajumbe wanaotengeneza mkoa wa Dar es Salaam wawe makini ili mafanikio haya yasiteremke bali yaendelee kupanda zaidi. Nasema kila jambo lina taratibu zake na lina wakati wake. Vyama vya wilaya vinatakiwa vitulie, vizungumze na wanachama wao. Kwa bahati mbaya mimi sijapata wasaa, na nadhani kwa sababu mimi sasa si mtendaji wa vyombo vya moyo. Kama hapa nimealikwa tu kwamba mwenyekiti mstaafu njoo uhudhurie mkutano wetu na utupe mawili matatu. Sasa kule wilayani viongozi wa wilaya wanatakiwa wawaheshimu viongozi wao wa vilabu. Vilabu ndivyo vinavyotengeneza viongozi wa wilaya. Sasa wakiweka mambo yao sawa sawa, mi sidhani kama kutakuwa na mgogoro wote, lakini mgogoro utazalishwa kama watafanya mambo yao nje ya taratibu.